Ladies and gentlemen, mambo vipi? Naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, basi hakikisha mbonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Time hii bwana, shughuli ndio hivyo inaelekea kumalizika, lakini pia nimepata nafasi nzuri sana ya kupata story na Mr. Right na Mrs. Right. Okay, nipo nao time hii kupitia Alobo Vibes TV. Inakuaje Mr. Right?
Niko poa kaka.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu anasaidia.
Mishe ziko poa kama kawaida.
Zimekaa ndugu yangu.
Unyama.
Unyama mwingi.
Watazamaji wa Alobo Vibes TV, alafu waambie neno lolote kabla ya interview.
Nawapenda sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi nakufahamu kama Sosafri, lakini pia stylish, unazingatia sana kwenye upande wa mavazi, lakini pia sasa hivi nakuona ukaribu ni mwingi sana na msanii wetu ambaye ni Bido Bido Star. Sawa. Nataka kujua una maintain vipi mambo zaidi ya matatu kwa wakati mmoja? Nikiongelea kwa sasa hivi wewe ni Mr. Right, lakini pia wewe ni stylish, mtu ambaye unahusika na mavazi, designer, nini vitu kama hivyo, lakini pia ukaribu ni mwingi sana Bido Bido, umekuwa kama meneja kwa namna moja ama nyingine. Una maintain vipi vipengele vitatu kwa wakati mmoja?
Kwanza mimi niongee kitu kimoja kwanza, ukaribu mimi na Bidobido. Sio kwamba ni ukaribu, sio kwamba ni ukaribu wa kawaida, mimi ndo meneja wake.
Geuka kwa upande huu.
Yaani nilianza kumeneji ile kuanza tu. Yaani kipindi nyewe mnanijua So Safi Modo ndo ilikuwa meneja wake, lakini nilikuwa bado sijamweka kwenye nafasi ya yani kama kujionyesha sana kwake. Kwa sababu kuna vitu vyangu mimi mwenyewe nilikuwa tamani vikamilishe. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, lakini mimi ndo meneja wake. Ukisikia meneja Bidobido, huwezi ukafanya kazi na Bidobido hujapitia kwangu. Na Bidobido asifanya chochote hata kuvaa. Unavyomuona Bidobido akiwaka, nimehusika asilimia zote. Yeah.
Okay. Sawa, una maintain vipi yani time yako, yani unagawaje muda kwa kuhakikisha mambo yote yani yanaenda vizuri kwenye vipengele vyote vitatu?
Unajua muda unakuwa upo vizuri kwa sababu gani? Mimi Bidobido kwanza ni mdogo wangu ambao ni familia kabisa, familia yangu. Mimi naishi naye kama mdogo wangu. Muda wote tunakuwa tupo pamoja. Kwa hiyo mimi namwambia saa 7 tunatembea tufuate nani mtu fulani tufanye challenge. Saa 7 tu nani saa 8 twende nani studio, inakuwa iko hivyo. Yaani kila kitu kinaenda vizuri. Yeah. Dari.
Vipi show ya leo imeendaje na umeionaje? Lakini pia natamani kujua unamwonaje Mrs. Right wako, lakini pia issue ina serious wote.
Au serious upo, ndo maana mpaka muda huu mnatuona tupo pamoja. Serious upo mwingi. Yeah.
Unamwonaje?
Ni mkali na ndo maana nimemridhia. Ndani ya kulikuwa wanawake wapo 7 mzee, nimechukua mwanamke mmoja, kwa hiyo nimemridhia, yes.
Okay.
Yeah.
Kipi ambacho umezingatia sana kwake, yani kilichokushawishi ukasema kwa hawa saba bwana, mimi naona hapa ndo kuna vitu vyangu, hapa ugonjwa wangu upo?
Mimi niseme kwamba ni moyo tu umenituma pale. Kwa hiyo nikaangalia umri kwanza, mimi niangalia umri, nikaangalia tabia zake kidogo kwanza mimi namfahamu. Ni mtu wangu, yani namfahamu. Sio kwamba ni mtu wangu, namfahamu. Kwa hiyo nilivyomuona pale nikasema nafasi mzee, napita naye. Yeah.
Okay.
Yeah.
Poa. Baada ya hapa labda kwa sababu kuna ile mmeingia kwenye mahusiano sawa, pengine kuna sheria zako wewe ambazo unatamani kumwekea mwanamke wako, bwana, kwa kuwa sasa hivi mimi na wewe ni wapenzi, sitaki kitu fulani, sitaki kitu fulani, sitaki kitu fulani. Hebu niambie kitu kimoja ambacho yani hukipendi au hutaki mpenzi wako ajihusishe nacho.
Sherehe za usiku mzee wangu. Basi. Yeah.
Hauzipendi.
Sizipendi, maana mimi mwenyewe si mpenzi sana wa sherehe za usiku. Kwa hiyo ikiwa hapo ni bahati mbaya tu na nimechelewa sana. Yeah.
Okay.
Yeah.
Usije ukamchezea mtoto wa watu.
Hamna, nampenda mzee wangu. Kwa hiyo mimi ndo maana nimekwambia ndani ya wanawake 7 nimetoa mmoja. Kwa hiyo ufikiri nampenda mzee wangu. Walikuwa wazuri zaidi yake, lakini mzuri kwangu mimi ni huyu. Wengi waliona wazuri yake. Iko hivi.
Mrs. Right, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Yes.
Natamani kukujua kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Nyoka Girl.
Okay. Nyota Girl.
Nyoka.
Nyoka Girl.
Yeah.
Kaka Nyoka.
Nyoka mzee.
Mzee. Ustuki.
Hamna. Mimi jina napeleka wapi? Namchukua mtu, mimi sichukui jina.
Okay.
Limekaa hilo.
Hey, jina. Kwa nini hilo jina? Yaani kwa nini uliamua kujiita hilo jina?
Kwani ni baya hau?
Kidogo lina tisha tisha, ni nyoka, labda kaburi, labda nyoka halijakaa vizuri.
No.
Okay.
Hivi kawaida ya nyoka ni nini labda?
Nyoka.
Yeah.
Mimi sijui, lakini nyoka si anaogopeka guys. Nyoka mfano wa ibilisi.
Yeah.
Lakini mimi sio yule ibilisi, no. Ukizingatia pia Hivyo tunaweza kuishia hapo.
Okay. Natamani kujua ni kipi ambacho kimekuvutia kwa mshikaji wetu ambaye ni Mr. Right?
Kila kitu yani kwake.
Kila kitu.
Kila kitu.
Okay.
Nikisema labda nimempendea uzuri wake, usuperstar wake, mitindo yake, no, naweza nikakosea. Yaani nimempenda vyote yani. Sichagui.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kutoka moyoni.
Yes.
Okay.
Yaani sijui niseme nini lakini nimempenda.
Okay.
Yes.
By the way, mmependeza sana. Outfit ambazo umepigilia ni kali, outfit ambazo mshikaji wangu kapiga ni kali. Kwake sishangai kwa kuwa yeye ni designer, labda kwa upande wako hili vazi amekutengenezea nani?
Ili vazi kuna fundi mmoja hivi ambaye haishi mbali sana. Anaishi hapo JE. Yes.
Okay, ndo alidesign hilo vazi.
Yeah.
Bana, limekutoa kinoma noma yani.
Asante.
Mambo fulani hivi. Unyama ni mwingi.
Nashukuru.
Golden girl wangu huyo babu. Wa kwangu huyo.
Wa kwako. Bado ni wa kwako sawa, lakini kidogo azunguke kidogo tuone. Tuone nguo ilivyokaa au
Uhakika kweli nguo inaonekana? Kuna vitu mnaviangalia lakini na wivu mzee.
Nguo ni
Hatua moja nyuma, na wivu. Na wivu. Haina shida.
vitu mzee wangu hivyo. Bwana, vitu vikali kwa kweli, yani mshikaji wangu. Mara moja ya mwisho ya mwisho ya mwisho ya mwisho ya mwisho. Mr. Right karuhusu kabisa yani. Usikute huo ndo ugonjwa wa Mr. Right. Usikute ndo ugonjwa wake. Okay, na natamani kujua jamaa wangu, sawa? Labda kwenye shughuli ya siku ya leo ni kitu gani ambacho umekipenda zaidi sana na umeona ni cha utofauti?
Kwanza tuseme kipindi chenyewe ambacho amekileta hapa kwetu ni kipindi ambacho watu wengine hawakijui, watu wengi hawakijui ya. Kwa ni kipindi ambacho kimekuja kuleta utofauti mkubwa. Hata mimi pia nimekuwa nakipenda, maana mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa hichi kipindi. Ya, watu wa nje kidogo nakuwa nawafuatilia sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekipenda sana. Ya.
Wito wako ni upi kwa waandaaji wa shughuli kubwa kubwa kama hizi?
Wito wangu mimi kwa niseme mimi kila mtu anakuwa nipo kwa mtu ambaye tunazoeana naye. Kwa hiyo akinihitaji mimi nitakuwepo. Kidogo tukifikiana tu mimi na password zangu hizi kuweza kuzifungua basi tuna share.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tukirudi nyuma kidogo, niliwahi kukutana location na wewe kwenye uandaaji wa picha fulani hivi na watoto wa African Talent kama sikosei. Pale alikuwepo binti fulani hivi, alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Georgina.
Yule binti alikuwa anaitwa nani?
Georgina.
Sawa. Na lakini pia kuna binti mwingine alikuwepo pale kwenye wale Mrs. Okay, lakini yeye alitoka na mshikaji kama watatu hivi. Tukirudi nyuma kidogo, kuna ukaribu nilikuona naye, ulikuwa na ukaribu mkubwa sana. Sijui kama umemfahamu huyo binti ambaye namuongelea.
Binti sema binti ambaye namfahamu pale kidogo ambaye nahisi unamzungumzia ni Flower na ule
Ndio huyo huyo Flower. Okay.
ya ule namfahamu sana ule mshikaji sana, yani asilimia zote mshikaji.
Aweza kama hindi umemsusa pale na kumchukua nyoka girl.
No, kwanza ukifuatilia kama ulikuwa unafuatilia vizuri, yeye mwenyewe ndo alikataa alipofaa kusikia CV yangu, mzee akazima hata. Kwa hivyo.
Hiyo haijakupa hasira labda tofauti na hapa, yani hata ule ushikaji wenu kufa.
Hamna, hawezi kwa kufa kwa sababu gani? Yeye mwenyewe kwanza anajua CV yangu vizuri. Kwa hiyo yani nishangaa sana yeye kusikia CV yangu akazima. Kwa hiyo sijui shida nini ya.
Lakini angeendelea kuiachia taa pale ipo on nini, ungeondoka naye au ungeondoka na nyoka girl? Macho yako alikuwa kwake.
Hamna mzee, nilivyoingia tumia hatua ya kwanza Nyuka Girl nikamuona. Na akaniita. Sema watu hawakuona mimi. Yeye mwenyewe aliniita akasema mwanamke huyo. Yeah.
Chombo hichi.
Chombo hicho mzee.
Mali safi.
Yeah.
Usalama wa moyo upo.
Of course.
Maini fulani, uzito.
Yeah. Kabisa.
Vitu vyako.
Ya vitu vyangu. Yeah.
Poa. Sasa Safri, maliza neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV, lakini pia na watu ambao wanapendezwa na kile ambacho tunakifanya, lakini pia na neno lolote au ujumbe wowote kuhusu msanii wako ambaye ni Bido Bido Star.
Kwanza mimi nitagusia kwanza kwa msanii wangu Bido Bido Star kwa sababu mwaka huu nimeandaa vitu vingi sana. Nimeweka kichwa kwa msanii wangu kwa sababu gani? Nahitaji afanye kitu kikubwa. Kitu kikubwa kwa sababu nimwambiaga mimi mdogo wangu mwaka huu. Mimi naacha mke ndani ili mradi nikupambanie ufanye kitu. Useme blaza amenipambania. Kwa mwaka huu tuseme kwamba naandaa vitu vizuri sana.
Kuna nyimbo ambazo tutaziachia mwisho wa mwaka ndani ya miezi 4 iliyobaki. Mzee watakubali. Watakubali tu. Kikubwa niseme kwamba ni support na waendelee kumsupport sana, wamfuatilie kwa ana vitu vingi anaviandaa. Yeah.
Neno lolote kwa watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Nawapenda sana, wazidi kufuatilia TV yetu, kwa tuko pamoja. Ndio atanipata hapa So Safi na nyoka yake.
Asante sana. Asante sana mzee. Poa. Mimi natamani baadaye au tuseme baadaye sana, sawa, nitatamani kupata story yenu ninyi wawili tofauti na hapa kwa kuwa time ni ndogo afu ni vitu ni vingi sana.
Haina shida blaza, kosi tupo muda wote, wewe ni familia kwa tutashare tu, haina shida. Yes. Yeah.
Asante sana kwa time yenu.
Asante pia.
Naitwa Mwanamboka behind the camera, nipo na Mtawa OG. Hii ni Alobo Vibes TV. Bye bye.